Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tujifunze maneno ya uzima, lakini leo tutajifunza somo linasema tajiri na maskini wote ni wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimaanisha kwamba wewe yamkini una kitu ambacho unahisi kama ni msaada juu ya maisha yako, lakini yupo yule ambaye hana chochote ambacho anahisi kwamba yamkini kingeweza kumsaidia juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda nikwambie kwamba wote ninyi ni sawa mbele za Mungu na bado ni wahitaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na kila kitu unachokipenda, lakini bado ukawa ni muhitaji mbele za Mungu. Tambua kwamba Mungu humpa mwanadamu anachostahili na sio kila anachokitaka. Maana wapo watu wana pesa nyingi na mali za kila aina, lakini bado ni wahitaji. Kwa maana unaweza ukawa na fedha, lakini bado afya kwako ikawa ni hitaji lako la muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na ndoa iliyojawa na amani yenye tabasamu la kutosha, lakini mtoto kwako ikawa ni hitaji. Unaweza ukawa na nyumba nzuri, fedha, magari, lakini hiyo hiyo nyumba ulio nayo usiweze hata kuilalia kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukashindwa kuilalia? Kwa sababu hitaji lako ikawa ni ulinzi. Tunashuhudia watu wanajenga nyumba, lakini wanapojaribu kulala ndani ya hizo nyumba wanapatwa na mambo ya ajabu. Wanapatwa kwa sababu gani? Ulinzi juu yao haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda nikwambie ndugu yangu kwamba hicho ulicho nacho bado wewe ni muhitaji. Wewe lipo hitaji ambalo ni muhimu sana juu ya maisha yako, na ukilipata hilo hitaji, naamini ya kwamba mahitaji yako yote yatakwenda kutekelezeka pasipo wewe kuumia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana najua unaweza ukawa una hitaji la ajira, lakini hitaji lako la msingi ikawa sio ajira. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa akili za kibinadamu unaweza ukahitaji kuajiriwa, lakini kumbe Mungu akawa ametazama hitaji lako mbele zake ni kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukalalamika labda kwamba umekosa kitu fulani, au wewe ukajifariji kwamba yote unayoyahitaji unayapata. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe tu kwamba lipo hitaji ambalo ukilipata hilo, basi umeyapata yote, na si lingine bali ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukijifunza kwa mtumishi wa Mungu Danieli. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ni waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini japokuwa alikuwa ni waziri mkuu, lakini bado aliendelea kuwa ni muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia pale alipotupwa katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Alitupwa katika tundu la simba. Si kwamba alikuwa hana kitu, alikuwa navyo, lakini alipotupwa kwenye tundu la simba bado alikuwa ni muhitaji. Tunaangalia pale uzima ulihitajika juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akashika vinywa vya wale simba na kuhakikisha kwamba uzima kwa Danieli unaendelea kuimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, nikukumbushe kwamba Mungu hatazami ni jinsi gani ulivyo na fedha ambazo kwamba zinaweza zikamshawishi yeye hata kuendelea kukupa afya. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ambacho kinaweza kuendelea kumshawishi Mungu, kuendelea wewe kuwepo, kuendelea wewe kufurahia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuendelea wewe kuwa msaada juu ya familia yako. Kinachoweza kumshawishi Mungu ni namna gani umeweka mahusiano yake na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni nani, una elimu gani, lakini kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, tambua kwamba wewe bado ni mhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhitaji ni mtu yoyote ambaye hana yaani hajajitosheleza yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hunielewi, yamkini nikuulize swali, je, wewe umejikamilisha kwa kila kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umejikamilisha kwa upande wa usafiri, ukaona magari hata zaidi ya matatu, lakini bado ukawa ni muhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikushauri ndugu yangu, lipo hitaji ambalo ni kumuhitaji Yesu Kristo. Ukimiliki Yesu Kristo akaweka makazi ndani yako, hakika nakwambia siku zote shida itakapokukuta, hiyo siyo ya kwako, itakuwa ni shida ya Yesu Kristo, ni shida ya Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni wa Mungu na shida zako lazima ziwe ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushauri wangu kwako ndugu yangu, jaribu kurudi mbele za Mungu, pokee Yesu kama hujampokea bado, au kama umempokea Yesu basi endelea kumshikilia Yesu, usije ukamwacha aidha kwa kukosa fedha au kwa ndoa yako au shida yoyote isije ikakufanya ukamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kidogo hapo kwenye Danieli sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 18, lakini mimi nitasoma mstari mmoja ule wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni kitu gani unachokitumikia daima? Kitu gani unachokitumikia daima? Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kazi yako? Je, ni fedha yako? Je, ni familia yako? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ndugu yangu, kitu cha maana cha kuweza kukitumikia daima ni Mungu peke yake, naye ataimarisha ulinzi juu yako, naye hatokufanya kuwa tegemezi, bali utategemea, bali watu watakuwa tegemezi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hautokuwa tegemezi kwa wanadamu. Jaribu kumtumikia Mungu kwa mali zako, mtumikie Mungu kwa akili zako, mtumikie Mungu kwa nguvu zako, naye atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuishie hapo kwa siku hii ya leo. Kwa kufuatana nami, nipende kusema Mungu akubariki sana, lakini usiache kufuatilia chaneli yetu ya Uweponi TV. Ukifuatilia utajifunza mambo mengi na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Basi kabla sijamaliza, hebu tumshukuru Mungu kwa hili somo. Baba wa mbingu na nchi, uketie mahali pa juu palipoinuka, tazama mfalme wa mbingu, mtumishi wako huyu Bwana amesikia kwa habari ya kwamba tajiri na maskini wote ni wahitaji mbele zako. Mungu, haijalishi ana nini huyu ndugu yangu, Haijalishi anamiliki kitu gani, lakini nafahamu ya kwamba Bwana bado ni mhitaji kwako. Baba, usimpite, mkono wako usimpungukie. Kwa jina la Yesu Kristo namuweka mikononi mwako Bwana. Kama anahitaji afya, nenda ukambariki juu ya afya yake. Kama anahitaji mali, nenda ukambariki juu ya mali hizo Bwana. Kama anahitaji kazi, nyosha mkono wako Bwana juu yake. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi ubarikiwe sana kwa kujifunza maneno ya uzima, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.